Vile vifungo vinatatuka. Walikuwa wanafunga kamba kama za moto, anakata. Kwa nini? Ni ile nguvu iliyo ndani yake ilikuwa inafanya. Unapopingana na chochote ambacho ni kifungo kilichofunga maisha yako, kama ni biashara imefungwa, achilia roho ya Bwana ikafungue biashara yako. Haleluya. Kama kazini kwako wamekuwekea vitu havieleweki, wamekuwekea fitina, wamefunga funga, achilia hii roho ya Bwana. Ndiyo kazi yake ya kufungua vifungo na kutuweka kuwa huru. Asubuhi ya leo uwekwe huru kwa jina la Yesu, na huyu roho wa Bwana ambaye anafungua vifungo vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika Luka 4:18. Alitangaza kufunguliwa kwa wafungwa wote. Andika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Palipo Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru. Wakorintho wa pili 3:17. Unataka uhuru wa kifedha? Hii roho ya Bwana, mwambie uchumi wangu umefungwa. Unajua kuna zile idea familia fulani huwaga hawasomi kufika chuo kikuu, wamefungwa vifungo, wamewekewa mipaka na adui wote, kuanzia wa kwanza mpaka wangapi, hakuna anayesoma. Kuna mwingine hawaelewi, ni vifungo vya adui vimeweka. Ita roho ya Bwana ikafungue vifungo vya kiuchumi, vya ndoa, vya chochote. Ni hii roho ndio inayoshughulika. Ita hii roho kikamilifu. Ukienda kwenye maombi kufungua, umeiacha hii roho nyuma, utafungua sana, kwa sababu ni nguvu ya Mungu iliyo nyuma ya roho fulani ndio inaweza kufungua chochote. Haleluya. Tuangalie udhihirisho wa pili. Tuangalie, tuliona udhihirisho wa pili alisema roho wa Bwana. Wa pili alimtaja nani? Kama tulikuwa tunafuatilia. Alitaja saba, udhihirisho saba. Ya pili tuliona roho ya hekima. Alisema na roho ya hekima. Haleluya. Lakini pia katika Yohana 14:21 amesema kuna vitu fulani fulani ukifanya nitajidhihirisha kwako. Ndio huu udhihirisho tunauona kama Bwana wa kwanza tumeuona, wa pili tunaona kama roho ya hekima. Haleluya. Tunapoona hekima, nani alikuwa na hekima jamani? Tunaona kwenye Biblia na tunasoma. Ni nani alikuwa na hekima ambazo mpaka sasa tunasimulia? Mfalme Suleiman, sijui hakupigana vita akashindwa. Hii roho ya hekima ilikuwa inafanya kazi vizuri sana ndani yake. Na ukiomba, anayetaka utajiri usisumbuke na utajiri, omba hii roho ya hekima. Suleiman alipokuwa anasema unataka nini? Utajiri, alitajua vitu pale, yeye alichagua hekima. Alipochagua hekima, Mungu akasema ninakupa vyote, na mali na utajiri na kila kitu. Haleluya. Kumbe tukitaka hii roho ya hekima ndani yetu, tukitembea na hii roho udhihirisho, Roho Mtakatifu ni yule yule. Jamani, tunapookoka Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja. Tumeona anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Ukisoma Yohana 21 anakwambia nitajidhihirisha kwake. Huu ndio udhihirisho wa pili, hekima, roho ya hekima. Atajidhihirisha kwa hekima za kimungu. Haleluya. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Atajidhihirisha kwa hekima. Mfalme Suleimani hakushindwa vita, hekima ilifanya kazi. Nakupa tena kazi ya hii roho ya hekima. Moja, kutegua mitego. Umetegua mtego wa sumu, wa chochote, kazini, popote pale. Unajua Suleimani, wamama wawili waliiba watoto wakaenda wanalia, kesi kila mtu ilimshinda. Wakasema huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Suleimani alikuwa na ile roho ya hekima, ikatatua lile fumbo. Akaambia haina shida, leteni panga tumkate huyu mtoto katikati ili wote mkose. Mama mmoja aliyekuwa ameiba mtoto akasema kweli, tukate tu. Tukate, leteni kamba, tukate, tukate. Suleiman, yule mama mwingine akasema hapana, kuliko mtoto wangu afe na kubali alelewe na huyu mama. Suleiman akasema kumbe huyu ndo mwenye mtoto. Huwezi kukubali mtoto wako akatwe mapanga. Kilichoamua ule mtego ni roho ya hekima ndani ya Suleiman. Kila mtego kwenye maisha yako utatatuliwa na roho ya hekima, wala usipate shida. Hata kama kwenye ndoa kuna shida, ita, ingia chumba cha siri, mwambie Mungu, naomba hekima juu ya mke wangu, naomba hekima juu ya mume wangu. Kuna roho itatatua yule mtatizo na mambo yatakuwa shwari kuu. Bila roho ya hekima hakuna ndoa. Hii roho kwa wanandoa ni roho muhimu sana, kwa sababu itasaidia amani. Ni roho ya amani. Haleluya. Unataka kutatua mitego, ni moja ya roho ya hekima. Mungu tumeona atajidhihirishaje kwa roho ya hekima. Sasa ninakwambia unapokuwa na difficulties, Unapokuwa na changamoto, umefanyishwa kitu ambacho sio, omba roho ya hekima. Ina nguvu hii roho. Utashangaa unapata hekima. Afu hekima inavuta utajiri. Hekima inavuta watu sahihi. Kila mtu atapenda kukaa na wewe, atapenda kukusikiliza. Inavuta watu wa namna zote kwenye maisha yako. Utashangaa unapata connection, unashangaa unapata mambo makubwa. Roho ya hekima inavuta watu. Usiombe utajiri, omba hekima. Familia haitakaa bila wewe, itahitaji mtu fulani mwenye hekima atatue hili. Utakaa na wakubwa, utakaa na wakubwa. Roho ya hekima, muulize Magufuli pale ambapo walipigana jasipo nini, yeye hekima ya Mungu ilimwambia tumche Mungu. Korona ilishindwa, mataifa makubwa walikufa kama kuku. Ni roho yenye nguvu inazuia chochote kisichoonekana. Ni Magufuli alitumia hekima. Roho ya hekima inapambana na mamlaka ya juu ya kipepo. Unajua pepo ni mamlaka ya chini kabisa, mamlaka ya nguvu za giza. Pepo ni wa chini kabisa. Lakini katika ufalme wa nguvu za giza zipo mamlaka, kama vile nchi zinazoongoza dunia zilifunga mipaka. Ulimwengu wa giza katika mamlaka ya juu kabisa. Lakini Magufuli aliushinda kwa kusema kwamba tutamtisha Mungu. Roho wa Mungu alimpa hekima ya kimungu. Ile sio hekima ya kibinadamu. Kila mtu alimuona haeleweki, lakini hekima ya Mungu, yeye kuna nguvu fulani iliyoko ndani. Lakini mmeonaje ilivyofanya kazi? Kenya wamekufa sana na kufunga mipaka yao. Sisi ni ile hekima ya mtumishi wa Mungu ambayo iliingia, ni roho wa Mungu ilimuingia yule baba rais wetu mpaka tukaweza. Kwa hiyo ni roho inayoshinda nguvu za kichawi, mamlaka ya nguvu za giza. Ita hekima. Sio kila kitu kinaenda kwa kukemea. Kuna vingine vinahitaji hekima tu ya kimungu. Ukienda kwa mume wako hajaokoka, unaanza kumkemea pepo mume wako, na hiyo ndoa itavunjika leo. Tumia hekima pale. Sio kila kitu kinaenda kwa kukemea. Haleluya. Kuna vingine inahitaji hekima ya Mungu tu. Sema hekima ya Mungu. Anasema nitajidhihirisha kwako kwa hekima. Inavuta utajiri. Hekima huvuta utajiri. Haleluya. Anayetaka utajiri, achana na utajiri, omba hekima, utaketishwa na wakuu. Muulize Yusufu, walihitaji hekima yake. Alitoka gerezani akaenda kuwa waziri mkuu kutokana na ile hekima ya kimungu aliyokuwa nayo juu ya utafsiri wa Mungu. Haleluya. Roho ya hekima inavuta watu sahihi. Roho ya hekima inaleta utajiri. Suleimani alikuwa tajiri, alikuwa na vyote kwa sababu alichagua hekima. Haleluya. Mwambie jirani yako, chagua hekima asubuhi ya leo. Roho ya tatu tuliona pale. Kwa hiyo kuna masomo pale Mfalme wa Pili mstari wa 23 mpaka 25 mtaenda. Mtaangalia Danieli wa pili 47. Danieli aliitwa na wafalme, wakaleta wachawi, wanajimu, wote wote wamekaa, kila mtu aseme. Roho ya hekima Danieli ya ufahamu ilimwingia Danieli. Alipokuwa akijibu kila swali, alijibu 10 times wise kuliko wengine. Yaani jibu la Danieli lilishangaza kila mtu. Wow, yani hii kiboko. Hakuna aliyemuweza kutokana na ile roho iliyokuwa ndani yako. Haleluya. Usiende sehemu peke yake ukaacha roho. Roho ni password ya kukusaidia kushinda popote. Haleluya. Sasa tutaangalia how to maintain hii roho. Lakini tumeona roho wa tatu anajidhihirisha kama shauri. Spirit of counsel. Kuna vitu vinahitaji ushauri. Mtaandika Nehemia 9:12, akaongozwa na nguvu. Mtaandika Zaburi 73:4. Mtaandika Isaya 9:16. Anasema utaongozwa na roho ya shauri lako. Zaburi 73 mstari wa 4. Ukiwa na hii roho ya shauri, anasema wewe ni mshauri wa ajabu. Usiende kwa rafiki yako akakushauri. Ingia ndani ya nyumba yako ya siri, ita mshauri wa ajabu ambaye ni roho wa ushauri. Utashangaa tu unapata ishara ya kufanya chochote. Unataka kufanya biashara, huelewi, unahitaji, unasema ni hiki ni hiki, au biashara tayari inayumba, unahitaji ushauri. Ingia ndani kwenye chumba cha siri, ita huyu roho wa ushauri. Mungu anajidhihirisha kama roho ya ushauri, atakuletea, anasema yeye ni mshauri wa ajabu, kwa sababu ni ushauri utakaotokana na nguvu ya Mungu, hautashindwa. Ni ukija kwangu nitakushauri, lakini ushauri wa kibinadamu hauji na ile force ya Mungu. Ni ushauri unaokuja na maneno tu. Sasa unakosa spirit ya kimungu ndani yake, ndio maana utaweza kufanya kazi kwa muda unachoka. Haleluya. Lakini huu ushauri wa Roho Mtakatifu, kabla hujaenda kwa jirani, kwa nani, hebu jaribu kuingia Amesema kwamba katika Yohana mstari wa 21, nitajifunua kwako. Anajifunua kama roho wa ushauri. Ukitaka ushauri, ita roho wa ushauri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anajifunua tena kama roho wa uweza. Andika roho wa uweza. Anasema, andika Waamuzi 14 mstari wa 5 mpaka wa 6. Andika tena Waamuzi 15 mstari wa 14 mpaka 15. Hii ni roho inayoshughulikia vitu ambavyo haviwezekani. Unajua ile tunasema tunayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Usifikiri ni mimi kama mimi Mama Nathan. Hutaweza chochote. Haleluya. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni hii roho ya uweza. Sijataja mimi, tumeisoma pale. Atajifunua kama roho wa uweza. Anawezesha yasiyowezekana kibinadamu. Ukienda sasa kwa kutibiwa sasa, una connect na ile somo letu la Jumapili iliyopita. Anakuambia hiki hakiwezekani, unatamka roho wa uweza, wezesha kwa jina la Yesu. Ni ile roho inatupa mamlaka ya kukemea pepo. Ukienda kukemea pepo kama wewe, kuna siku si binti yangu wa kazi alipata mapepo, tukaja pale wawili kukemea. Yule pepo alimwambia mmoja, wewe ni nani mpaka unikemee? Tulikuwa na Oliva, akamwambia wewe na wewe unayenikemea ni nani mpaka unikemee? Sikutambui. Mpaka ubebe roho wa uweza ndo pepo utamtisha. Mpaka uwe na nguvu ya roho wa uweza utawezesha kisichowezekana. Roho wa uweza na mambo makubwa sana. Tembea na roho ya uweza. Haleluya. Unataka kupona kisichowezekana, ita roho ya uweza. Unataka kuwa na kitu ambacho wewe kwa akili yako huwezi, una mtaji, una vitu ambavyo unavifikiria ambavyo kwa uwezo wako huwezi. Huyu ndio roho wa uweza ambaye anawezesha yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anashughulikia mambo yasiyowezekana. Mathayo 1:28, andika. Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa hawezi akaweza. Muulize Sara, pamoja na miaka 90 aliweza kubeba mimba. Hii inashughulika vitu ambavyo haviwezekani. Ukienda kwenye vitu visivyowezekana, ita hii roho. Kama wewe unapenda kufunga na kuomba, funga juu ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Utaona hizi nguvu za hizi roho. Kuna namna ya kutembea na hizi roho ili usiachiwe tu alama ya kunena na lugha. Saa nyingine roho alishaondoka. Roho kuna vitu hapendi. Huyu roho, wewe unakula chakula, unakaa siku 7. Naandika hapo, how to maintain the Holy Spirit. How to maintain the Holy Spirit. Naona muda wangu unaniisha. How to maintain the Holy Spirit. Kwa sababu ndio tumempokea kwa kukiri. Anakuja. Tofauti sisi na Agano la Kale, walikuwa wanatembea na roho moja moja. Tena alikuwa anajidhihirisha pale kwenye tukio. Sisi zinakaa kwetu tukimpokea. Haleluya. Lakini kazi ni kumaintain, sio kumpokea. Yeye Roho Mtakatifu anakula neno la Mungu. Hali chakula ugali, samaki, sijui nini. Husomi neno la Mungu mwezi mzima. Ataka kweli? Si hawezi. Ataona hii sio sehemu sahihi. Neno la Mungu litamfanya Holy Spirit aendelee kuwaka, kuwaka, kuwaka. Alafu kuna nyingine ya msingi sana, muda wangu tu umeniisha, ni roho ya kumcha Bwana. Hii kama unaona usipokuwa na hii huwezi kuishinda dhambi. Mmeonaga wale watu wanatishiwa, wanafungiwa, anatafutiwa mtego, anatafutiwa mdada mzuri, anaenda kumtafutia mtego. Akiwa na hii roho ya kumcha Mungu, hata ukategewa mtego na jini, hautashinda ule mtego, utaushinda. Kwa sababu kinachokushindia sio wewe, ni ile roho ya kumcha Mungu iliyo ndani yako. Haleluya. Usigombane na mke wala mume wala watoto wasiokusikia, waombee roho ya kumcha Mungu. Mtoto atakayekuwa mcha Mungu, hata usipokuwepo atamuogopa yule Mungu aliye juu. Haleluya. Ni ile nguvu ya ile roho iliyo ndani yake ndio itakayomfanya, sio wewe kwa kumlinda. Umerudi saa ngapi? Umecheza saa ngapi? Hujaangukiwa na dude, hutaweza kumlinda. Sema roho ya kumcha Mungu iwe ndani yake. Hata kuwa na matendo mabovu, kama atakuwa na ile roho. Asipokuwa na ile roho, atakutii machoni kwako. Ukiwa mbele yake, asio kwake, atakuacha. Mume wako usipekue simu haitakusaidia. Omba roho ya kumcha Mungu hata usipokuwepo hata nini, kwa sababu yeye atamtii na kumcha Mungu na sio wewe. Ni ile roho iliyoko ndani yake. Haleluya. Hizi ni nguvu za roho za udhihirisho. Sijui kama nimezitaja, ziko 7. Sijui kama nimezitaja zote. Naona muda wangu umeniisha. Natamani. Nyingine ni roho ya maarifa. Roho ya maarifa ni knowledge. Maarifa ya kimungu yana kila kitu. Andika roho ya maarifa, ilikuwa ni roho nyingine ambayo anasema tutajidhihirisha nayo. Kuna roho ya maarifa pia. Maarifa ya kimungu ni tofauti na maarifa ya kibinadamu. Maarifa ya kimungu yanakuja na roho kamili.
Yatakusaidia kufanya, utakuwa wise kuliko isivyo kawaida kutokana na hii roho. Haleluya. Lakini kikubwa ni jinsi ya kumaintain hizi roho. Kumpokea sio shida, utabaki na alama ya kunena kwa lugha. Nimekwambia ukitoka kijijini kwenu, ukiondoka ile lugha haitoki. Hata kama alikujia ukabaki na kunena kwa lugha, roho anaweza kukuondoka ukabaki na ile ishara ya kunena. Adui anatutegea hapo, na huna nguvu ya Mungu, hutafanya chochote. Ukienda kwenye maombi ya kutambua, umemwacha roho wa Bwana. Ukienda kwenye yote kukemea pepo, lazima uwe na roho wa uweza, ndio anakuzuia na kulesha ile pepo. Ile nguvu ya roho yako, lile neno lako linatoka na pumzi kamili ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu una roho ya kuwezesha ndani yako umeibeba. Jinsi ya kumaintain, nimekwambia roho wa Mungu ni spirit, ni password ya kuaccess pesa benki. Hata kama una tembo kadi ambayo ni wokovu. Sasa wewe ambaye hujaokoka, hata tembo kadi huna, anza na tembo kadi wokovu. Kiri kwanza kwa kinywa chako upate wokovu. Then uwe na password ambayo ndio huyu Roho Mtakatifu. Unamchukua according. Ukiona mazingira ya ushauri, ita roho ya ushauri. Ukiona mazingira hayaeleweki, watoto wanakusumbua, waalike roho ya kumcha Bwana, ndio liwe ombi lako kwa watoto wako. Nguvu ya kumcha Bwana itawatenda, hawatatenda dhambi, hawatarubuniwa na adui. Hii ni wanandoa wanatakiwa waiombe sana. Haleluya. Natamani tusimame pia tuombe kidogo juu ya udhihirisho wa hizi roho. Naona somo limekuwa refu lakini nimefika tu mwisho, kwamba udhihirisho wa roho saba, pia vitu vinavyoweza kumfanya huyu roho aondoke. Nimesema atakaa kwa kusoma neno la Mungu, lakini pia kwa kumngoja Bwana. Unajua kuna muda atakao ukae tu mgoje Bwana kwenye utulivu, utafakari uweza wake, yule roho anajidhihirisha. Utamkuta anakuwa tu ndani yako. Mnaweza kuta sasa huyu roho atajidhihirishaje? Lakini kuna vitu ukifanya anaondoka. Hataki masengenyo, hataki kuto kusoma neno la Mungu, kuto kutafakari, kuto huji kanisani, huji kufanya nini. Lakini pia mchungaji, kitu ambacho atakao tuombee waumini ni roho ya kumcha Mungu. Hutamwambia mtu awai kanisani, ni ile roho itamsukuma, itamwamsha hata lala. Haleluya. Aya, tuamke tuziombe hizi roho kwa muda mfupi, tumuombe Roho Mtakatifu. Tumeona kwamba bila Roho Mtakatifu ni kazi bure. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu ni kazi bure. Utaomba hayatajibiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu, tuombe Roho Mtakatifu kwenye ibada, tuombe roho sala ndani zetu zidhihirike, tuombe nguvu wa hizi roho tutembee nazo. Haleluya. Baba mtakatifu, mtakatifu Mungu usiyeshindwa. Sante Mfalme kwa